Ya Samburu.
Mradi wa bwawa la Ndarugu la pili utakaogharimu kima cha shilingi bilioni 13 katika eneo la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu huenda usitishwe baada ya wamiliki wa ardhi wanaotarajiwa ardhi zao kwa ajili ya mradi huo kufika mahakamani wakitaka utekelezaji wake usitishwe. Katika maombi yao, John Mwangi Kariuki, James Muchai, Willy Githua, Patrick Kariuki na wamiliki wengine 485 wa ardhi walioathirika wanaitaka mahakama iagize kuwa shughuli ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa bwawa la Ndarugu la pili umekumbwa na hali ya kutokuwa na uwazi, ukosefu wa taarifa na kutopata ridhaa ya awali, hivyo kwenda kinyume na katiba. Kesi hiyo dhidi ya huduma za maji za Athi, Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC, shirika la China Road and Bridge na mwanakandarasi pia inataka kuwazuia wafanyikazi na mawakala na wafanyikazi wa Athi Water dhidi ya kuingia katika ardhi zao.
To agitate in the matters of Ndarugu 2 Dam, which is supposed to be constructed here. And we have moved to court because of the much persuasion to the government.
Have reasons as to why we are opposing this dam. One of the reasons is the government has not been able to engage fully the people. Even when they come to engage, they just come with predetermined results, predetermined outcome of such meetings. An example is when we were at the Gathaite Chiefs camp.
Hayo mashamba yote kulingana na vile tunaona ni mashamba 21. Kwa hivyo ndio tunasema hatutaki hii dam ianzwe kabla hatujahusishwa na wengine ambao wanahusika. Kwa maana hapa juu ukienda kuna watu na hawajaambiwa na hawajaelewa.
Kutoka wakati walianza mambo ya hii kujenga hii Ndarugu 2 Dam, ilikuwa mwaka jana